Hassan Kessy Ramadhan. Kes, Hassan Kessy Kude. Haya, Awadhi Juma anapoteza mipango ile na hesabu. Jaribu kuangalia tena, wapelekwa mpira vizuri, gongo la chezwa, mpira unarejeshwa huko. Kude Ndemla, hatari hatari katika lango la Mgambo. Goal!
Goli zuri Emanuel Arnold Okwi, makosa ya Bashiru Chanacha yanamfanya Emanuel Okwi afunge goli la pili katika mchezo huu na goli la 9 msimu huu. Ni goli ambalo ni makosa ya walinzi wa Mgambo JKT, wanampa nafasi Okwi kuzungumzwa zaidi hapo kesho katika vyombo vya habari hata leo.
Wanasema ukimwona Simba ameloa na maji usizani dume la nyani. Simba imezinduka, Simba imezinduka. Emanuel Okwi alikuwa akijaribu kuwapangua wachezaji wa timu ya Mgambo mithili ya mtu ambaye anataka kugawa zawadi. Amekuja na kapo hivi la zawadi, sasa akianza mmoja baada ya mwingine, na wenyewe walikuwa wakikubali. Hatimaye Godson Massa akiwa hana la kufanya,
Godson alikuwa ameshatoka ndani na alikuwa amefahamu kwamba Okwi amebaki, wamebaki watu wawili, one against one, na Okwi amepiga shuti ambalo limeingia kwa ustadi, ni shuti maridadi kabisa. Na Bashiru Chanacha ameingia kipindi hiki cha pili, ameingia kuchukua nafasi ya Abu, amesababisha goli hilo, lakini Salum Kipaga pia hakuwa vizuri.
hatari, ameuza timu Joko Murshed. Haya, anapoteza.
Cheza nafasi ile Mgambo JKT, makosa ya Joko Murshid,
Waliacha kupiga ngoma wa jamaa, waamini nini kilichotokea.
hakuna kupiga ngoma tena, ilikuwa ni hatari, ni makosa ya ulinzi ama walinzi wa kati.
Salim Azizi Gira.
Kwa nafasi nzuri sana kwake kufunga, unaweza piga shuti kubwa mno. Angalia alichokifanya Joko Murshid. Alitaka kufanya nini kwenye eneo lile? Bila
Salim Azizi Gira. Nafasi kama hizi ni adimu sana kupatikana ndani ya dakika 90, na tulikuwa tukimzungumzia Emanuel Arnold Okwi alipofunga lile bao. Unaweza ukafananisha mtu ambaye ametoka kufanya mtihani wa chuo kikuu alafu unamleta kwenye mtihani wa darasa la saba, namna ambavyo anavyoweza kuwazidi wenzie.
Kocha Goran hiyo amejishika sasa, ametulia, anaongoza kwa magoli 3-0.
Shughuli kamaliza.
Na kama umeutazama mchezo kwa umakini, amebadili mfumo. Mwanzo tusema na 4-4-2, lakini baada ya kuona Mgambo
Inawezekana kabisa timu za Tanga ndo zikawa zinaongoza kwa kuchezea kichapo cha mabao mengi.
msimu uliopita Simba waliwafunga Mgambo magoli 6-0 katika uwanja huu wa Taifa. Nakumbuka wakati huo kocha alikuwa ni Kibadeni na Jamhuri Kihwelo Junior.
Haya, na muda bado zinaweza zikazidi ama zikafika kutokana na namna ambavyo Simba leo wanapocheza.
Ya, na Simba wametawala katikati hasa ukiangalia sasa wamebadili mfumo wao wa kawaida, wamekwenda 4-3-3. Awadhi Juma ambaye alipangwa kucheza wingi ya kushoto ameingia ndani. Wamekuwa akicheza vizuri na Mkude, mbele yao yupo kiungo mchezeshaji Said Hamisi Ndemla, wakati kule mbele kabaki Okwi na Ibrahimu Ajibu, wakati upande wa kulia yuko Singano akisaidiana vizuri kabisa na Hassan Ramadhani Kesi. Mfumo huu umekuwa ukitumika na unawafanya Simba wacheze sana katikati na kumiliki mpira kama ambavyo unaweza ukaona kwa dakika hizi ambazo wamewafunga Mgambo mabao hayo mawili kwa chana.